Huigwa ama hukumbukwa ama huenziwa na huendeleza au uendelezaji wa mambo mazuri waliofanya, ama wametangulia mbele ya haki ama ni wazima, na hatimaye kutengeneza wanafunzi wanaoweza kuyabeba yale mema waliyofanya, na hatimaye kuwa na taifa lenye historia au familia yenye historia au taasisi yenye historia inayoweza kuacha alama. Mzee wetu Reginald Mengi alikuwa ni mmoja ya wafanyabiashara aliyejitofautisha na wenzake, si tu kwa namna ya pesa alizokuwa nazo, kwa sababu wako wenye pesa, wako wenye viwanda, wako wenye makundi mbalimbali, lakini yeye alijitofautisha nao kwa kuwathamini na kuwaenzi watu wenye ulemavu. Jambo hilo nimejifunza kwake na nilitamka siku ya msiba wake ya kwamba sijawahi ona mtu kwenye uelewa wangu aliyefanya mambo haya kwenye kundi la watu wenye ulemavu kama Mzee Reginald Mengi. Tukio la kupanda mbegu likawa ni tukio la upatanisho, likawa ni tukio la urejesho. Sasa watu tutaishi kama watu wa Mungu mmoja, wa taifa moja, wa nchi moja, na watu wanaothamini utu kuliko pesa ndani ya mkoa wetu. Nafahamu ndugu zangu, mmepata changamoto kubwa sana. Nafahamu ndugu zangu wenye ulemavu, mmefika hatua hata kwenye vyombo vya usafiri mmekataliwa. Nafahamu ndugu zangu wenye ulemavu, mmefika hatua hata kwenye baadhi ya shule walimu wamewabagua. Imekuwa hivyo hata kwenye mabenki, imekuwa hivyo hata kwenye ajira, pamoja na kwamba mna sifa za kuajiriwa, lakini mmenyimwa. Nami natoa sauti ya upole nikiwataka kila aliye nafasi akumbuke, ukimtendea mtu mwenye uhitaji umemtendea Mungu muumba mbingu na nchi, Mola anayeshikilia uhai wako, na wewe utabarikiwa maradufu. Ni tamanio langu ya kwamba mbegu hii njema ambayo na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli hakumbagua mtu, na ndio maana kateua watu katika nafasi mbalimbali wakiwa watu wenye ulemavu, basi iwe hivyo hivyo kwa watu wote ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Najua uchungu wa kina mama mnapopata ujauzito na mkajifungua watoto wenye ulemavu. Wako watu wa kina baba waliwakataa watoto, na ziko koo zilisema umetuletea laana kwenye familia, lakini haikuishia hapo. Hata jamii hatukuwapokea kama watoto ambao ni baraka. Ni maombi yangu ya kwamba Dar es Salaam leo tarehe 31 tuanze mwanzo mpya. Mwanzo mpya huo unaosema ni upi? Natamani mtu usihitaji kamera, usihitaji kujitangaza. Anza na mtaani kwako, anza na nyumbani kwako, anza na shule yako, anza na ofisini kwako kumthamini mtu mwenye ulemavu.
Takbir! Takbir! Anza pale ulipo, haihitaji kuwa na chochote kile. Mimi sina pesa, lakini nimeanza na wazo alilonipa Roho Mtakatifu. Matokeo yake amewaleta watu wenye pesa, wamenipa chakula mimi. Chakula hiki walichokuwa wananipa mimi kama mkuu wa mkoa ndicho chakula ambacho wamewapeni nyinyi ndugu zangu wenye ulemavu. Kwa sababu nimegundua ningeenda kuomba futari mimi kama Paul Makonda nisingepewa, na ungeenda kuomba wewe kama mlemavu inawezekana usingepewa, lakini nimeenda kuomba kama mkuu wa mkoa wamenipa. Na ndio maana najua cheo ni kwa ajili ya wananchi, na ndio maana nitaendelea kufanya mambo yote yanayohusu wananchi ili wananchi mpate huduma inayostahili bila kubaguana. Ni ombi langu ya kwamba katika maisha yetu haya ya hapa duniani ambayo Mungu ametupa uhai, sasa tutaanza mwanzo mpya. Mwanzo huu ujengwe kwenye upendo. Ukimpenda mtu hutaangalia mapungufu yake. Ukimpenda mtu hutaangalia kabila lake, wala hutaangalia chama chake, wala hutaangalia kipato chake cha pesa, hutaangalia hata alikotoka, bali utamhudumia kwa sababu ya upendo. Kwa lugha nyepesi, upendo hufunika mabaya yote. Basi tuwavishe nguo ndugu zetu wenye ulemavu kwa kuwapenda, ili upendo huo ukawape thamani katikati ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Ni dua na maombi yangu ya kwamba mtoto aliyoko shule afike hatua aseme nimechelewa kufika darasani. Mwalimu amuulize kwa nini? Amwambie kwa sababu nilikuwa namsaidia mtu mwenye ulemavu kuvuka kwenye mto ili naye aweze kuwahi darasani kama nilivyokuja mimi leo darasani. Ifike hatua mtu anasimama gari lake au pikipiki yake au bajaji kwenye zebra ili kumruhusu mtu mwenye ulemavu apate kupita. Ifike hatua mtu kwenye foleni aachie nafasi ya kumtanguliza mtu mwenye ulemavu, kwa sababu si tu kwamba anafanya mambo ya kibinadamu, lakini vitabu vitakatifu vyote, Biblia pamoja na Qur'ani, vimetuagiza kufanya hivyo. Leo niliona tukutane tule futari wote kwa pamoja. Na futari hii sio chakula, sio kitu kikubwa sana, lakini kitu kikubwa ni ule upendo uliotukutanisha. Watu wote niliowatambulisha humu ndani, na ndio maana leo mtamwona Mambo Sasa pamoja na polisi zaidi ya 100, tena wamevaa uniform, sio kwa ajili ya kutafuta wafanya fujo, hapana, ni kwa ajili ya kukuhudumia wewe hapo ulipo. Leo mtamwagiza Mambo Sasa leta maji, mtamwagiza Mambo Sasa leta chai, mtamwagiza niletee uji. Lakini sio hivyo tu, wamekuja wanajeshi zaidi ya 100 na wao wamekuja kuwahudumieni nyinyi ndugu zangu wenye ulemavu. Sio hivyo tu, mnafahamu Big Boy mwenye kituo cha mafuta, na yeye amekuja humu ili mumtume. Yuko Masanja mkandamizaji, yuko Steve Nyerere, wako wakina Zamaradi, wako watu wengi, wakina Irene.
Wamekuja madaktari na nguo zao za kidaktari, sio kwa ajili ya kuja kumtibu, ni kwa ajili ya kuja kukuhudumia wewe. Amekuja hapa wakina Millard Ayo, wakina Babu Tale, tunao watu wote humu ndani, wakina Mpoki wako humu ndani, wote wamekuja kukuhudumia. Hebu mgeukie mwenzako mwambie ni thamani iliyoje leo kuhudumiwa na watu wenye madaraka yao na pesa zao, kwa sababu tu Mungu ametuumba kwa mfano wake. Sogea kidogo hivi. Sogea kidogo pale pembeni. Sogea tena. Sogea tena. Takbir! Naomba mnong'oneze tena hapo jirani yako, mwambie leo ninachagua mtu wa kumtuma.